Ushuru ni mkubwa sana, economical hujakaa vizuri. Kama mkiongeza zaidi, mnapokuwa mmeweka 3,500, mmeweka 3,500 ushuru wa gunia la mchele, sasa hivi watu wamepungua, wapi mnapata mapato?
Biashara yetu tunaoifanya si wajasiriamali, unakuta na kakishamba lazima ulime kama hata eka 1 eka 2, lakini unakuta mazao hayajapanda kwa kulingana na kupanda kwa ushuru. Kwa hiyo kama ulilima mwakani eka 2, mwaka unaofuata huwezi ukalima tena eka 2.
Malengo yangu ni kufika biashara kubwa, lakini kodi zinavyoendelea kupandishwa, manake wananirudisha tena chini, wananididimiza.
Tunaenda kupunguza bei ya ushuru kwa sababu bora kuwa na watu 100 wanaolipa kidogo kidogo, wanaolipa hela ndogo kuliko kuwa na watu 5,000 ambao hawalipi kabisa kwa wakati.
Wazo zuri ambalo sisi tumesema tumelichukua kwa ajili ya kulifanyia kazi. Kimsingi malengo yetu waweze kulipa bila manunguniko, bila malalamiko, lakini pia tuwalipe ili tuweze kufikia malengo.